Mashallah, sio bora kabisa ambao uko ndani ya mafundisho kama alivyosema Mungu.
Ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri. Naam.
Lakini swali la mwisho Sheikh Othman, tumalizie sasa katika vitambulisho vya Sheikh Othman Michael.
Naam.
Hii Sheikh Othman Michael alisilimu Sheikh Othman au vipi? Kwa sababu ili Michael kama tunajua, unajua sisi tumekuwa kuna ile majina Waislamu wanaitana majina ile ya Kiarabu, Wakristo wanaitana majina ile ya Kizungu. Hatuangaliagi maana.
Ni kweli.
Sasa hii linaonyesha kama vile jina kwa sisi tulivyozoea.
Ni kweli Uislamu hauna majina, na jambo hili ilikuwa nilieleze kirefu, lakini kwa sababu nyumbani nililieleza, lakini kwa kifupi, mimi darasa la kwanza mpaka la tano skuli nilikuwa nikilelewa na parokia iko sehemu inaitwa Gari Mission huko Tanga huko. Na nilikuwa ni muumini wa dini ya Kikristo. Nilikuwa muumini huyo wa madhehebu hayo, lakini baadaye nilikuja kubadilika nikawa upande huu. Na maajabu yaliokuwaje pia sikushauriwa na mtu, ni mwenyewe tu. Ziko sababu nyingi, lakini hawajawahi kunikera, na mpaka hivi sasa ni watu wangu wa karibu, kwa sababu kijijini kwetu sisi hatuwezi kusema ndugu zetu wametutenga, lakini hawakuwa na msaada na sisi, kwa sababu sisi tulipoteza yule baba mapema. Isipokuwa sasa wale Wakristo wa watu walikuwa ni watu wa imani sana. Kwa hiyo kwa imani zao walituchukua sisi, wakampa yule mamangu kazi, na mimi wakanisomesha na familia kwa ujumla, na hata walitujengea nyumba ambao ndo tumekulia na kuzaliwa. The end of ile nyumba nilikuja ivunja mimi kwa sababu nilijenga sasa nyumba ya kileo. Lakini kwa kweli walitenda wema mkubwa sana. Mungu awalipe kheri kwa sababu bado wako hai, umeona, katika maisha haya, na iwe sababu ya kuongoka kwao. Kwa hiyo walitupa tafu, kupitia tafu ile, kwa sababu sisi ni watoto wa Kiislamu na mamangu, lakini kupitia tafu ile alal aqalli yule mzee wetu alirtad. Aha, japo mimi sikumuona, sababu wakati anafariki mimi bado fahamu hazijashika vizuri. Lakini pia na dada yangu wa kwanza kartadi mpaka hivi sasa akawa sister. Lakini waliobakia hawakurtadi, walibakia hivyo hivyo mpaka leo. Ila mimi siwezi sema kwamba nilirtadi kwa sababu nilikuwa sikuingia baligh, na kabla ya kupevuka nikawa nimetoka nikaenda madrasa mpaka huwa leo, na hiyo tu ni rehema ya Mungu peke yake.
Mashallah.
Naam.
Mungu alikutangulia.
Kwa hiyo hata juzi juzi tu ofisini kwangu hapa alikuja sister na shela yake. Sisemi sister kwa maana ya dada, wale masista waliotulea na kutukuza, na watu wakaja wakawa wanashangaa, kija hapa ananiombea Mungu, na yeye mwenyewe anasema baraka zangu umefika mbali. Anaamini zile baraka zake, na mimi namuitikia kwa sababu siwezi.